Ama kweli wahenga hawakukosea waliposema kuwa kwenye kazi yako ndipo kwenye umauti wako. Msemo huu umedhihirika baada ya kijana mmoja kufariki dunia akiwa katika kazi yake ya kutengeneza mashine ya maji huko Kibele.
Kisima kama kinavyoonekana hichi ni kisima ambacho ni chembamba na ni kirefu ambacho kinapima 10 urefu. Pima tunakusudia huu urefu ni pima 10. Kwa hiyo alikwenda mpaka huko chini. Kwa bahati alipoona kwamba pumzi kidogo anavuta hewa chafu, pumzi hazivuti uzuri, akaamua kujaza kijuu. Na maana kujaza kijuu kufika eneo hili ambalo linaonekana hapa ni eneo lililopigwa plasta. Kwa hiyo aliteleza na nguvu ilikuwa tayari zimeanza kumwishia, yani amechoka. Kwa hiyo baada ya kuteleza akarudi chini. Kwa hiyo kurudi chini tena hata kutafuta watu, walipokuja watu wa uokozi tayari kijana yule ameshafariki dunia.
Kijana huyo ambaye kwa sasa ni marehemu amejulikana kwa jina la Hamad Abdallah Abdallah, mkaazi wa Kibele mwenye umri wa miaka 27, ambaye ameacha mke mmoja na mtoto mmoja baada ya kupata ajali akiwa anatengeneza mashine ya maji katika nyumba ya mtu.
Sababu kubwa ni kuteleza baada ya kufika juu ya kisima kutaka kutoka. Kwa hiyo aliteleza, baada ya kuteleza akarudi kule shimoni. Kwa hiyo hatukujua kama labda alikunywa maji au alijigonga, hapo hatuna uhakika kwa sababu hatuna taarifa za wale uchunguzi wa daktari. Lakini kikubwa ni kuteleza baada ya kupanda juu, kwa sababu mwanzo alienda chini, lakini hewa kidogo ikawa si nzuri, akaamua aje juu, na alipofika juu kutaka kutoka mle akateleza, akarudi tena shimoni na mauti yake ndipo yalipomfika.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, sheha wa shehia ya Tungufa Kibaka Rifaki amesema kuwa tukio hilo limewasikitisha sana, kwani huyo ni kijana mdogo ambaye ni nguvu ya taifa, pamoja na kutoa wito kwa vijana wengine.
Mimi nilikuwa niko hapa hapa nyumbani, nikapata taarifa kutoka kwa mjumbe wangu kwamba amepata taarifa na yeye kapokea kwa mtu tu hivi hivi ambaye kwa wakati huo sikuwahi kumjua jina lake. Akasema kwamba, akanambia kwamba kuna mtu ameingia kisimani anayeitwa Hamid Abdallah Abdallah, ambaye huyu alikuwa ni mkazi wa eneo hili kwa kipindi hichi, na pia ni hii shughuli ya mambo ya visima ni shughuli ambayo anaikuwa anaishughulikia.
Labda tukio hilo lilitokea saa ngapi? Kwa kuuliza mlijua limetokea saa ngapi?
Nimeambiwa kama saa 7:30 au na robo kama hapa.
Ambao alikuja kuchukuliwa muda gani?
Kuchukuliwa ameondoka pale si chini nafikiri kama saa 10 kutokana na muda ulivyokuwa ile shida tatizo lilivyokuwa mle kisimani.
Kuna umuhimu kwa vijana kuwa na utaalamu wa kazi wanazozifanya, lakini pia bila kusahau nyenzo za kazi hizo ili kuepuka matatizo kama haya.
Mambo ya visima kwa ya kienyeji, mara nyingi watu wanaoishi humo wanaoshughulika na zile visima hawatumii vifaa vya kitaalamu yoyote. Vifaa vyao mara nyingi wanakuwa sana wanatumia kamba kwa kuingilia, alafu yake na mwingine anakuwa anavuta juu yale matokeo. Lakini kama ile yeye aliingia kwa ajili ya kwenda kufunga, kwa hivyo aliingia kwa namna anavyojua mwenyewe na baadaye kwenda kwa kufunga kule. Lakini sasa wanasema yule mwenzake ambaye alikuwa juu, baada ya kushafika kule, yule mtu yule aliyoumia yule au aliyekufa, walisema kwamba aliwahi kumtamkia kwamba unajua hivi sasa mimi najihisi pumzi zangu si nzuri, akamwambia njoo zako juu. Sasa katika kuja zake juu ndo mara pale akasikia ule mshindo. Lakini sasa kwa kusema kwamba watumie vifaa inakuwa ni si vibaya, lakini kwa mnyonge kukitafuta kifaa cha kukitumia inakuwa tabu, na ile mtu ndo inakuwa ndo kazi yake. Lakini natoa wito huo, kama wanaweza kwamba yule mwenye kujiwe mudu, basi bila shaka atafute vifaa vinavyofaa kusaidia katika kazi zao.
Kiukweli alikuwa anatumia mkono kushuka na kupanda bila kutumia kamba, kwa sababu ni mtu ambaye mzoefu na kisima ni chembamba, sio kipana. Kwa hiyo kilikuwa hakimsumbui sana, lakini niseme ni ajali, ingawa na tahadhari inatakiwa wakati mwingine kutumia nyenzo, lakini kwa juzi ilikuwa ni ajali, kwa sababu mara nyingi huo ndio upandaji wake na anakuwa salama kabisa.
Hadi tunatoa taarifa hii, marehemu tayari amezikwa kwao Ndijani. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.